Tunavyojua tumekuja kwenye fursa ya Green Card Lottery kuizungumzia ile pale, lakini naambia watu mara kwa mara, unapo apply Green Card Lottery tufahamu kwamba hii ni lottery, ndio maana keyword ni lottery. Tusianze kutoka hapa kwamba kwa sababu EBM amefanyia application basi umeshinda. Tunachokifanya sisi ni kuondoa makosa ya kibinadamu yote ambayo watu wengi wamekuwa wanayafanya kushindwa kuingia kwenye final stage, ambayo ni ile ambayo tunasema ni stage ambayo mtu anatakiwa awe katika pool of selection. Hatua ya kwanza umeapply. Hatua ya pili wana eliminate baadhi ya makosa. Hatua ya tatu unaingia kwenye final round ambayo ndio selection process. Kwa tunachokifanya sisi ni kutoa hapa kuwa kwenye final round. Maana yake ni kwamba tuondoe makosa yote ya kibinadamu ambayo yako pale. Ukifika kwenye final round ni wewe na Mungu wako, inakuwa ni pure lottery katika mazingira hayo hapo. Sasa basi, kuna vitu viwili hapa. Kitu cha kwanza katika kuomba Green Card Lottery kuna ile kuomba na kuwa selected Green Card Lottery. Alafu kuna hatua ya pili ya kwenda kwenye swala la kupata visa. Sasa tusichanganye haya mambo. Watu wengi wanadili na kwenda kupata visa, wanasahau key issue ni kuapply na kuweza kushinda. Kuapply na kushinda Green Card Lottery hakuangalii una umri gani, hakuangalii una work experience ya miaka mingapi, hakuangalii una elimu ya namna gani. It's a fair game kwa kila mtu. Ila ukishashinda sasa ndio kuna masharti yanakuja, uwe na elimu ya high school, na kama hauna elimu ya high school na kuendelea, basi uwe na experience ya miaka 2 ndani ya miaka 5. Kwa hiyo sasa tusiweze hapa kuna maswali mengi. Elimu, work experience yenyewe ni muhimu, lakini kitu cha kwanza kikubwa ni apply na kuwa qualified kuweza kuwa selected kwanza. Sasa katika kuomba na kuwa selected, vitu viwili vinafanya watu wengi washindwe. Hatua ya kwanza tu ile pale. Kitu cha kwanza, watu wengi wanafanya application zaidi ya mara moja. Amekosea birthday, amekosea tarehe, amekosea herufi ya jina lake, amekosea kuchukua first name akaweka kwenye last name, middle name, anaenda kufanya application ya pili. Au kuna mtu mwingine purposely anaenda kufanya makosa. Kama mfano, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo, na afanya application ya kwanza hivi, alafu anaenda mara ya pili anabadilisha jina, anajiita Makulilo Ernest Boniface, application ya pili. Tunadhani kwamba Marekani ni wajinga, wewe ndio smart kuliko wa Marekani. Wenyewe hawaangalii jina lako, wanajua sura yako, kwa sababu kuna software ambayo ina match 100% mtu A na mtu B ni mtu yule yule. Kwa hiyo ukiapply zaidi ya mara moja wanakuondoa. Kwa hata kama umefanya kosa la lolote ile pale na umefanya successful application, usifanye application tena. Ukimaliza hapo, kitu cha pili ambacho kinasababisha watu wengi waweze kuwa eliminated kabla ya DV Lottery haijaanza tu yenyewe ile pale ni swala zima la picha, ambapo kuna makosa mengi sana kwenye picha. Kumbuka ile picha imeandaliwa katika misingi ya Kimarekani, masharti ya visa na masharti ya passport ya Kimarekani, ambapo ni tofauti na masharti ya picha na vile vile masharti ya visa sisi wa Tanzania. Ni kwamba mara background ya blue, mara unaruhusiwa kuvaa miwani, mara unaruhusiwa hiki, na ni most of the time ni printed, wakati kule ni digital. Kwa kuna masharti ambayo ni tofauti sana. Sasa kutokana na kitu kama cha namna hiyo hapo, tunataka kuondoa makosa makubwa mawili ya watu. Maana yake katika hatua zetu za kufanyia application, katika kufanyia application tutaanza kwanza kukupiga picha ambayo tutahakikisha kwamba imekidhi vigezo vyote. Hicho kitu cha kwanza. Na kitu cha pili ni kuhakikisha kwamba application inakuwa ni single application, yani application moja na sio duplicate application na sio application zaidi ya moja. Kwa hiyo tunataka kuondoa makosa yote. Then tunakuacha wewe na Mungu wako katika mazingira hayo hapo. Kitu cha pili, tutapokwenda katika kufanya application, mathalan umeshinda, ndipo inapokuja pale swala zima la elimu ya high school na work experience. Then kuna swala la kupata visa. Unajua swali lingine mtu anadhani kwamba akishapata green card lottery ameshinda, basi serikali ya Marekani itampatia sijui kazi, itampatia sehemu ya kuishi, itampatia bla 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 bla. Haikupi chochote kile pale zaidi ya ile kadi. Ile kadi ina thamani zaidi ya tiketi yako. Ile kadi ina thamani zaidi ya nyumba ulionayo wewe, kama ufahamu hivyo. Kwa nini? Umepewa haki ya kuishi Marekani bila kuomba visa maishani kwako. Umepewa haki ya kufanya kazi yoyote ile pale ndani ya Marekani. Umepewa haki ya kufanya biashara. Umepewa haki ya kufanya investment kama investor mwingine ndani ya Marekani. Kitu ambacho wewe na raia mnatofautiana ni vitu vidogo sana. Kwa mfano kupiga kura, kwa mfano kupata kazi za federal government. Kwa kuna baadhi ya vitu vichache sana ndio wewe na raia wa Marekani mnatofautiana, lakini vitu vingi.
Mpo sawa katika mazingira hayo hapo. Sasa basi, ukishinda ukapata visa, kabla hujapata visa utalipia gharama ya medical dola kama 400 450 kwa mtu ambaye ni mkubwa. Utalipia gharama ya visa interview au gharama ya visa dola 330. Utalipia ile kadi iwe printed ambayo dola 220, kwa dola 900 mpaka 1000 hapo. Alafu na nauli yako pale pale. Usiweze kwanza kulalamika, bwana mimi sina mtu aliyemjua Marekani. Shinda kwanza kutuulize sisi jinsi ya kupata mtu. Kuna video nyingi sana ambazo mmesisitiza tumezungumzia jinsi gani ya kupata post in America. Kwa usianze kuacha ku apply kwa sababu ufahamu post. No. Apply, shinda, alafu tukwambie jinsi ya kupata post. Kwa hiyo kuna vitu vingine don't worry too much hivyo vitu ambavyo havina msingi. Kuna wafanyakazi wa serikali humu ndani, mtu mwingine anaogopa bwana mimi mfanyakazi wa serikali itakuwaje? They don't care. Swala unalipo shilingi ngapi? Kama unataka kuacha utaacha, unataka kwenda kule na kurudi inawezekana. Unaweza ukachukua green card ukawa unaishi nje ya Marekani. Kuna masharti, kama unataka kuishi nje ya Marekani isizidi miezi 6. Kama isizidi miezi 6 lazima ujaze form ya kusema kwamba utaishi nje ya Marekani kwa zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi huku na mambo mengine yanaendelea kule. Lakini tufahamu kwamba green card ni kitu kikubwa kikubwa mno katika mazingira ya mbele pale. Kwa hiyo tunaleta nyinyi ni kwamba hakikisheni mna, kama uko katika ndoa, wewe una apply kama main applicant, your spouse naye apply kama main applicant, ili muwe mna chance mbili kwa moja. Haina maana kwamba wewe uko single una girlfriend wako umweke girlfriend wako, no. Kama uko married unamweka mtu ambaye umefunga naye ndoa. Na vile vile tusiwe kama tena mbaya, tuwaambie watu wengine. Sio lazima sisi tuapply, lakini lengo kubwa watu wengi wanapoomba ndivyo watu wengi wanaposhinda. Wachache tunapozidi kuomba, wachache tunapoomba ndivyo tunapata wachache. Kwa kikubwa ni hicho hapo, hakikisheni kwamba taarifa inazidi kwenda katika mazingira hayo hapo. Na kama unavyojua Mwanza tuko hapa kwa siku tatu, leo, kesho na kesho kutwa. Kwa tunaamini kwamba tumetoa heshima ya kutosha katika jiji la Mwanza ambapo tutapata watu wengi katika kuweza kuwapa elimu ya green card. Lakini kuna wengine mtakosa, kuna wengine mtashindwa. Then what? Moja, mwaka unaofuata mwakani mnaomba tena. Lakini mbili, hii hapa iwe chachu kwamba kuna fursa nyinginezo nje ya Green Card Lottery. Unaweza kutafuta volunteering, unaweza kutafuta njia ya kutembea, kuna njia ya kazi, kuna njia ya kwenda shule, kujilipia scholarship. Kwa kuna njia nyinginezo ambazo mtu anaweza kutumia kwenda nje, lakini japokuwa leo hatuwezi kuzungumzia kiundani sana, tunataka kufocus zaidi kwenye green card na Green Card Lottery kwa ujumla wake. Alafu mwakani mwanzoni mimi na timu yangu tutaanza kutembea baadhi ya mikoa au baadhi ya miji kwanza kuzungumzia kiundani fursa nyinginezo, hasa za shule, hasa za kazi, kwenda kuvolunteer, kwenda internships, kwenda kutembea conferences. Tutazungumzia kiundani mwakani tutakapoanza kufanya tour specific kwa vitu vya mbele pale. Nataka kutumia muda mrefu sana kuzungumzia tu fursa nyinginezo, wakati swala la msingi ambalo tunakutana ndani yake ni Green Card Lottery ambayo ndio tukio la mpaka hapo nitachukua maswali machache ambayo tutaweza kuyajibu tunapomalizia wale pale tuweze kuanza utaratibu wa kuja. Yes, mheshimiwa. Asante.
Kwanza nichukue fursa hii kukushukuru kwanza kwa hatua ambayo umechukua. Nitauliza maswali matatu machache sana, sitaki kuchukua muda mrefu sana. Swali la kwanza nilikuwa nataka kujua green card lottery, je, baada ya kuipata ina expire date? Labda baada ya muda fulani unakuwa ume qualified. Pili,
Naomba nijibu hilo kwa haraka haraka. Green Card Lottery, ukishinda unapewa green card. Maana yake ni permanent resident. Permanent residence hai expire. Wewe ni permanent wa Marekani. Ila ile actual card ina expire kila baada ya miaka 10 kama ilivyo passport. Kwa kila baada ya miaka 10 una renew. Kama unataka uraia wa Marekani baada ya miaka 5 utaomba uraia wa Marekani. Kwa hiyo wewe haito expire. Ila kuna makosa usiyafanye kama mfano kuishi nje ya Marekani miezi 6 mfululizo.
yaani kwa mfano nimeshapewa lakini labda nimekosa labda nirudi au nini kidogo.
Ukipewa visa una miezi 6 kusafiri kwenda Marekani. Ukienda ukisubiria miezi 6 ikapita, hutoenda tena. Na ukipata green card, trust me, utauza mbuzi, utauza kuku, utauza kiatu, utaondoka, utarudi Afrika.
Swali la pili, nimefuatilia sana YouTube zako baada ya kupata kuingia hapo katika muda uliopita. Kuna swala la ndoa. Ila naona kama vile wanasema kwamba lazima uwe na mkeo na mtoto mwenye umri chini ya miaka 21. Ikaonekana kwamba unaweza ukaqualified lakini unaweza ukanyimwa visa. Sasa kuna kidogo hapa, hilo swala kidogo ni gumu kwa sababu wengine labda hapa tumeshindwa kuja na wake zetu na watoto, labda tunaishi nao mbali kulingana na kikazi.
Je, hiyo inaweza ikatumiwa fursa ya kuweza kuqualify kwenye nini? Kwenye kupata visa?
Haikunyimi fursa ila kusema kama mimi mfano mimi na watoto wawili hawako hapa, nikasema na zero child, maana yake ukishinda una zero child. That's the meaning. Ukaja sasa, by the way na mtoto miaka 17, umenyimwa visa. Kwa hiyo ukisema leo hii umekuja hapa ukasema bwana mimi na mtoto yuko mbali na hawezi whatever situation inakuja, I don't care the situation. Ukisema ukaenda pale zero, ukishinda utakuja wewe kama wewe, utamwacha mtoto wako.
Nashukuru.
Yeah. Kuna swali lingine kwanza liko pale kuna mwingine kama imetosha. Ngoja tuanze kufikia pale.
Asante. Kwa haraka haraka nilikuwa na swali moja. Nilikuwa napenda kuelewa. Sasa tunaassume huyu aliyefanya application kashinda, sawa, kashapewa hiyo green card yote, yuko vizuri. Sasa what if kama huyu mtu labda ana magonjwa, sawa, afya yake, status ya afya haiko vizuri, pengine ana maambukizi, pengine ana magonjwa yote, anaruhusiwa kwenda?
Magonjwa they don't care. Wanachokea ni vitu vifuatavyo katika magonjwa. Moja, usiwe drug dealer, yani drug addict katika level ile higher level. Moja. Mbili, usiwe na ugonjwa wa kichaa ambao umekuwa proven. Umeenda pale stand Nyamagana ukachukua kisu kuweza kuchoma watu barabarani. Kwa sababu ukifika Marekani utachukua bunduki utaweza kuua watu. Unaona concept yao. Lakini cha tatu, usiwe na tuberculosis, TB. Kama unayo utonyimwa, utaambiwa kajitibiwe kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Marekani imesha eradicate tuberculosis, haipo kule. Kwa hiyo hawatawapei vaccine ya tuberculosis. Kwa hiyo usiwapelekee tuberculosis wa Marekani, utaua wengi. Kwa hiyo utaambiwa tibiwa kwanza kabla hujaondoka. Nje hapo una ukimwi, they don't, hawawezi kukupima. They don't care. Ila kama unao ukimwi sio tatizo. Ukifika Marekani unataka kudate mtu na unajijua unamwambie. Usimwambia una kesi ya mauaji. Haya, kuna swali mwingine hapa.
Hii sio swali basi, ila ni clarification tu kwa ajili ya wengine ambao labda hawajapitia kwenye YouTube channel yako.
Ndio.
Kuna issue moja ya confirmation number pamoja na case number. Confirmation number unapewa mapema ili kuangalia kama umeshinda au hujashinda.
Ndio.
Baada hapo utapata email kwamba umeshinda, then utapata case number ambayo kuna low na high case number. Kwa hiyo inawezekana kama umeshinda, lakini ukipata high case number kuna uwezekano kusikiliza ukachukua kwenye interview na ukakosa visa ya kwenda Marekani. Nataka tusaidie kwenye hizo case number, high na low zinakuaje, na vipi unaweza ukashinda lakini pia ukashindwa kwenda kwa sababu ya kuwa na high case number kwenye application.
Yes. Ngoja nielezee kidogo. Ni kwamba tutakapofanya application, hatua ni kama zifuatazo. Tuko Mwanza hapa. Tukimaliza tunachokifanya nini? Tunakupiga picha pale. Tunajaza form, ile actual form lakini kwenye PDF, a printed one. Tunajaza ile pale. Kwa nini tunafanya hivi? Tukienda kwenye real time tufanye application right now here. Maana inabidi picha ipigwe pale, iwe edited katika profile, inabidi tuje na timu yetu yote hapa. Ni gharama kubwa. Hatutakuchaji shilingi 20,000. Itakuwa gharama kubwa. I-edit picha hapa, alafu tufanye application hapo. Nitaanza kuuliza maswali. Jina lako ni nani? Bwana, mimi jina langu ni Mwakajanga Juasi. Sasa mimi nabidi kujua spelling correct za Mwakajanga Juasi zinatamkwaje. Sasa kwamba ni hii, ni hii, muda unapotea. Naanza kwa jina lako bwana, mimi ndio niambia mimi ni Hamisi. Sasa kuuliza hiyo Hamisi na double S na I mwisho na K mwanzo. Ule muda unapozidi kupoteza, nikiklik next itakwambia the page cannot be displayed. Unaona? Kwa hatuna muda ule pale. Na fomu hii hapa mtu akiwa single unatakiwa ijaze ndani ya dakika 2. Kwa hiyo tusifanye makosa pale sio ya email na gani. Tunaandika hapa, tunasahihisha makosa yako yote hapa. Timu inayokuwa pale yenyewe inakuwa haina distraction, inadili na karatasi tu. Kwa kama ni K imeandikwa K. Kama wewe una double S una Q, elfu gani ziko pale. Kwa kuna kitu kama cha namna hiyo ambacho tunabidi tukiangalie. Kwa tukishachukua hapo tutaenda Dar es Salaam, wata edit picha, tutakufanyia application. Kwa hiyo baada ya siku ya mwisho tukiondoka hapa, at least siku 4 mpaka 6 tutakutumia confirmation number kwa bwana tumefanikiwa ku apply. Hiyo hapo. So watakutumia kwa njia ya email. Kuna watu wengi especially kutumia Gmail, inaweza kaenda katika junk mail au spam. Kuhakikisha kwamba unaenda kuangalia email yako vile vile vizuri. Confirmation number unaitumia kwa kwenda kuangalia matokeo. Ukiangalia matokeo ambayo matokeo yatatoka tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023. Yakitoka umeshinda, utaambiwa your entry has been selected. Utapewa PDF document. Wakati unaweza kushangilia, usishangilie sana. Kwa chini utakuwa kuna case number. Namba yako sasa ambayo inaonyesha kwamba 2024 regional tokea wewe ni Afrika, itasema AF, alafu itataja namba ile pale. Ile namba wanachagua kama winners 120,000. Inaweza kuwa ni AF 0 whatever 110. Ukiwa na namba kubwa inazidi kuanzia 60,000, 50,000 kwenda mbele, kwenda 55 kwenda mbele, uko katika chance mbaya. Unanipata mpaka pale? Kwa hiyo kuna mtu anaweza kupata case namba yake ni namba 300, namba 1000, huyo mtu atafanyiwa interview labda Oktoba. Interview inafanywa Novemba, mtu wa case namba fulani. Kwa hiyo case number ina determine lini ufanyiwe interview. Kwa sababu kila mwezi serikali ya Marekani inatoa kitu kinachoitwa visa bulletin ambayo inakuwa ina cut off point kwamba tarehe hii mpaka hii hapa mwezi huu tunafanya namba hii mpaka namba hii hapa. Kwa hiyo katika ile namba ndipo unapotumiwa information ya kufanyiwa interview.
Jana kuhusiana na 19.
Na ile barua uliopewa umeshinda inakwambia kabisa tumechagua watu wengi. Kwa kabla hujaenda kubwaga watu na kula pilau sana, kumbuka kama kesi namba yako ni 85, obviously uwezo chance ni 90% na 98 uweze usiitwe.
Sasa ni kwamba kuna mtoto wangu alikuwa nyumbani kwa sababu matatizo ya anasomea Msumbuyu. Kama ni issue ya
Itabidi uweze kuomba kamati ya roho mbaya, uweze kuomba watu wanyimwe visa.
sasa nimekumbuka nikwambie nishughulikie kwa sababu Swali lako ni nini?
Ambao unaweza kuleta kuja kuingia kesi. Kwa naambia watu wanyimwe visa ili nije. Unaona vitu kama hiyo. Na hata kama umeshinda, chukua mfano EB 2022 DV na mfano walioshinda wanaweza mwezi Oktoba.
Swali langu ni kwamba nilipata mtoto ambaye shuleni pale akatoka Sawa, tunasubiri Kesho kuanzia asubuhi.
Mwaka huu omba tena, sababu huna visa mkononi. What if kutokea corona sasa hivi kila kitu kimesitishwa. Kwa hiyo kuna vitu vya ile pale. Kwa kuna vitu ambavyo confirmation number na case number. Utapatia confirmation number, tutakuja kuangazia matokeo. Ukipata utapata case number. Utatumia confirmation number na case number kwenda kusign in na kuanza kujaza visa form yenyewe ambayo tutakuja kuifanya muda ukifika. Mwezi wa 5 tutakuwepo Tanzania.
Tengenezeni profile, tengeneza profile pale mtakapotoka.
Tutaangazia matokeo sababu kila mtu anajua website gani kwenda kufanyia kuangazia matokeo au kuangalia. Tutaangazia matokeo, tutakutumia message au tutakupigia simu kuambia kwamba bwana umeshinda au umeshinda. Na yote tunayafanya kwa shilingi 20,000 kwa mtu ambaye ni single na hana mtoto. Maana hana dependent. Ni shilingi 20,000 kupiga picha, kufanya editing, kufanya application na kuja kurudisha matokeo yake 20,000. Kwa mtu ambaye ana familia, aidha ni mtoto au mke au mume, yeye kama main applicant ni shilingi 30,000. Ukitaka na spouse wako naye apply, ni shilingi 30,000. Swali lingine. Kwa kina mama jamani, hamna maswali? Eti.
Asante sana. Mimi naitwa Harriet, lakini nilikuwa nauliza kuhusu watoto, matokeo ya kutoka.
Ndio.
Sasa watoto sikuweza kusafiri nao, lakini picha zao ninazo kwenye simu yangu, naweza kufanyiwa editing na zikaweza ku
Ndio. Yes and no. Itategemeana. Picha yenyewe namna gani? Kuna team pale professional utakwambia inakubalika. Kama picha ni nzuri, kuna procedure itakwambia jinsi ya kufanya. Lakini ndio picha imevaa miwani, hatuwezi kuondoa miwani katika editing. Picha imekaa anapiga anavuta sigara anaangalia kule. Hapana. Amevaa t-shirt American flag imechomwa. Hapana. Kwa tutaangalia picha yenyewe kwanza namna gani. Au kuna zile passport picha imekatikia hapa, ni passport nzima, ni kichwa cha mtu tu. Hiyo haiwezekani. Hamna editing ya mbele pale. Kwa wataangalia, utaenda kuongea na yule pale kabla hujafanya application, watakwambia bwana picha inafaa. Alafu na utaratibu wa kuitumia ile kwenye WhatsApp yako, alafu na jinsi ya kufanya. Kuna swali lingine hapo kwa mheshimiwa kwanza tutakuja kwenye.
Mimi swali langu ni kuhusu swala la work experience. Tanzania wengi mnaajiriana kienyeji. Unakuta kazi fulani labda ya medical, labda mtu anafundisha, ni basi hana mkataba wowote kisheria. Kwa hiyo ikitokea sasa inahitajika barua ya work experience, hapa anatakiwa afanyeje? Na chenyewe ulisema kwenye YouTube yako kwamba kuna marks fulani hapo unatakiwa uzifikishe ili wao kule waone kwamba hiyo kazi uliyoifanya ni viwango wanavyotaka wao.
Nianze swali la kwanza, una elimu gani?
Form 4.
Sasa form 4 ukutana na counselor mzuri kwa Tanzania anakuachia. Kwa sababu form 4 sio high school. Japo darasa la 11, wengine wanachukua pamoja na kwa kindergarten, lakini sio high school. Let's be honest with that. Kwa inabidi add work experience. So work experience, tatizo la Tanzania sisi tumezoea Uafrika kwamba kila kitu tuna mavyeti mengi. Wewe sio supervisor wako kazini. Mwambie supervisor kwa nini barua. Ernest Makulilo anafanya kazi katika kampuni yetu, ana cheo hiki hapa, amefanya kazi kuanzia tarehe hii mpaka tarehe hii, majukumu yake ni haya. If you have any question, consult me. Na namba yangu ni hii hapa, na email yangu ni hii.
Na kwenye hiyo barua lazima uambatanishe na chuo ulichosomea kwenye hiyo kazi.
So, unafanya kazi, barua sio chuo. Kama chuo na cheti cha chuo, wewe hivyo vitaandikwa kwenye application. Unapokwenda kwenye ukisema mimi nimemaliza form 4, how do you prove kama umemaliza form 4? Cheti cha chuo, cheti cha chuo, si ndio hivyo? Mimi nafanya kazi kwa Mohamed Dewji. How do I prove? Nipe document kwa Mohamed Dewji. Akupe mkataba, akupe barua. Hawezi kupiga simu, hana muda mchache kupokea simu zako. Kwa hiyo aje na barua nje na mkataba.
Huna mkataba, mwambie supervisor. Kwani manager yako sio barua ile pale? Jiongeze mtu mwisho basi. Au vipi? Ngoja nakuja hapa kwa ya mwisho.
Asante kaka.
Ndio.
Mimi ni mara ya kwanza kusoma semina hii. Kwa hiyo katika kueleza na kufafanua mambo, jua kwamba mimi ni mara ya kwanza, labda kuna wengine. Ni mara ya kwanza nimeona kwenye WhatsApp, kwenye group kwamba leo kuna hii semina, kwa hiyo ndio mara ya kwanza.
Karibu sana.
Nikaja tu kuelezwa na
Nashukuru sana kwa kuja. Asante sana. Mwisho.
Naitwa Yohana.
Unaitwa?
Yohana. Swali langu ni kwamba leo na apply kama single, lakini ninatarajia kufunga ndoa labda mwezi wa tatu. Nimepata green card matokeo mwezi wa tano. Nimechaguliwa. Nitakapokuwa nimefunga ndoa, je, mke wangu atakuwa included, naweza kumwingiza picha cha kwenda?
Yes, unaweza na unaruhusiwa. Na hata mke wako kwa mchumba wako kwa mjamzito leo, hawezi kupiga naye picha. Leo hii wewe uko single. Hata kama unafunga ndoa saa 12 jioni, let's say ukiapply, you are still single. Kwa sababu anaweza akatokea katibu wako akaleta mambo ya ajabu, ukabidi ukailisha hiyo ndoa yako. Kwa hiyo bado uko single mpaka ufunge ndoa ndio married. Kwa hiyo sasa ukishinda, kama umeapply leo uko single na uko single, ukafunga ndoa kesho, ukishinda unamuadi mke wako bila tatizo lolote pale. Tatizo ni kwamba leo uko married legally, alafu ukasema uko single, alafu ushinde, utaendelea kuwa single.
Swali lingine la pili hapo hapo.
Yeah.
Nimepiga picha leo kama niko single, lakini nina watoto, sijafunga ndoa na watoto wangu wako Mara. Nimeshinda, nimeenda, nataka kwenda Marekani, lakini na watoto wangu nataka niende nao.
Mambo mawili kwanza. Kitu cha kwanza, swali nasema hivi, how many children do you have? Swali alisemi how many children do you have from your marriage? Marekani haijalishi una watoto wangapi, wake wangapi, they don't care. Swali ni kwamba una watoto wangapi? They don't care about mama zao, whether unaishi nao, uishi nao, they don't care. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, una watoto wawili waweke kwenye application. Hujaweka mpaka zero, una zero. Kwa hiyo sio kupanda ndege, sio kwenda kwenye visa. Unabidi wakate kama Yesu kama una watoto. Ila ukishafika kule, hiyo swala lingine. Hiyo ni swala lingine, lakini unapoenda pale wasijui kama una mtoto mwingine. Wewe weka zero, pambana na zero yako. Swala la binti, sema swali mzee. Hamna swali. Ndio kwa mkuu wa
Mimi swali langu kidogo ni mawili. Naomba kufahamu kwanza idadi ya jumla ya watu wanaotakiwa kuingia kwenye website ya total number ya watu ni wangapi? Alafu swali la pili, mfano mtu anataka kuapply peke yake. Kule kwenye website pale ni enough kushaingiza picha pale kwamba kigezo chenyewe ni sina picha. Itakuwa ni enough
Ya kuna swali lako la ukishaingiza picha pale na
Kwa hiyo pale tumeapply kwenye website.
ya
Inakutaka uingize picha pale kuingia kama picha tayari passport nyeupe na ina kila kitu.
vigezo vyote kwa navyo.
Tayari.
Ukishakuwa na vigezo, then kuna fomu unaijaza na picha kwenye fomu. Picha ni kipengele kimoja wapo katika fomu. Na lazima usubmit.
Sasa kabla ya kusubmit kwenye system, kwanza kuna website pembeni ya apply.
Ya ile tool haihusiani na application.
Sasa kuingiza picha pale kwenye tool yenyewe kuinsert picha tu inatosha kabisa kwamba kuingiza.
Inaweza isitoshe. Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata kama kwa green card lottery kwenye form picha itakuwa itazuiliwa kitu kimoja kwenye application form. Kama ile picha weight yake imezidi kilobytes 240. Ukivaa miwani, ukiapply green card lottery haikatai. Ukiweka background ya blue haikatai. Itaenda picha. Ikiwa sio pure plain white itakubali. Ukigeuka hivi itakubali, itaenda. Kwa hiyo sio jukumu lao wenyewe kukwambia picha ina makosa. Ila ukisha apply ndio unakuchekea kwa mbele kwa mbele. Ni your responsibility yako wewe. Kwa hiyo yes utakuwa kwenye tool ikakwambia yes or no. Kuna watu wengine kwenye tool ile pale no, lakini wakashinda. Sasa inategemea ile tool inakuwa namna gani, unaona? Kitu cha kwanza kuna vitu ambavyo ni common, ndio kwa mfano, kuna ile proportional kwamba picha passport kuna sehemu lazima ikate automatic. Distance kutoka hapa mpaka juu, space fulani. Kuna baadhi ya vitu ambazo ziweko. Tool inaweza ika accept, lakini picha sio na vigezo. Sisi tulichokifanya ni kwamba tuondoe masharti, tuondoe vigezo vyote ile pale. Ndio maana tumechukua wataalamu kuweza kufanya kitu kama cha namna ile pale.
Endelea, nilikuwa naomba tufanye kitu kimoja ili tukwamba tusiongee sana hapa alafu tukazidi kuvuta muda, kuna watu wengine majukumu mengineyo. Ni kwamba nitakuwa naendelea kujibu maswali, ila tuanze utaratibu wa watu kwenda kulipia, utaratibu wa watu kuanza kufanya yani kuanza kufanya application, kwa sababu tu anaenda moja moja kule wakati tunaendelea kuongea na kujibu maswali. Nadhani hiyo itakuwa ni nzuri zaidi, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo mhusika ni yule pale zile nani
Labda tunaomba tutakuwa na idadi ya watu wachache wachache, tusijae,
yaani ni kwamba at least watu watano wanakuja kwanza, alafu wengine wanakuja, tuendelee kujibu maswali.
tusikimbizane.
Watu wanaendelea kule, wengine tuendelee kujibu maswali ili sisi tumezubaa. Ndio kwa uliza swali kwako. Uliza swali lako.
Kwanza ni kuuliza idadi ya watu kwenye
Idadi ya watu ni kwamba, ngoja ripoti swali la kwanza. Assume wanataka watu 55,000 kuwapa visa. Wamepewa watu 10. Kwa hiyo idadi kwanza itadetermine watu wangapi wameapply. Tunaposema kwamba Afrika huwa inashinda kwa nchi zile zile pale na Afrika inapewa visa nyingi. Assume Waafrika wameomba wachache. Watu kushinda wachache. World Cup mwezi wa 12, si ndio hivyo? Kuna nchi zaidi ya 200 duniani, si ndio hivyo? World Cup winner ni huyu mmoja. Unajua mchezaji mmoja ndio anacompete. Nachotaka kuondoa ni nini?
Waambie pia kama watu wanao kila kupokea simu ya namba jamaa.
Don't worry kwamba ni watu wangapi wanachaguliwa. Don't worry ni kwamba watu wangapi wana apply. That's none of your responsibility. Wewe mwachie wewe na Mungu wako. Ingia kwenye vita hii, wakitaka mtu pia hii ya ndio umaliza kazi. Ukianza kama watu 15, mimi naweza kashinda kweli. Hautaomba, wataenda Wakenya, wataenda watu wa East Africa. Dunia nzima visa zinazotolewa ni 55,000. Wanaoshinda ni wengi, wanapewa tena 100,000 na ngapi? Kwa sababu kuna watu wengine wamekufa, kuna watu wengine ndio wananyimwa visa zinazokuwa wanafanya, kuna watu wengine hawajui kuangalia matokeo, wanaweza kuangalia matokeo miaka miwili baadaye, hawafanya process.
Shilingi ngapi?
Kwa hiyo kuna watu wengine wanaendelea.
Ndio Majaliwa.
Haya, kuna swali tuende kwa mheshimiwa.
Na hicho hapo umeelezea visa.
Jamani, ngoja, kuna nani? Kuna hii lipa namba. Kwa hiyo kama mtu anaweza kulipia hapo kwenye namba itakuwa ni nzuri zaidi. Ambayo ni sijui nitaje kwa inakuwa rahisi zaidi au tuiandike zenyewe iandike sasa hivi.
Na yule dada pia pale, yule dada yule naye pia anajazia pale pia. Na mtu mwingine kwa kule na mtu mwingine pia yeah. Unaweza kumcheki pale, ukiona hapa nimeshamtoa mmoja, pia unaweza kaendelea spread hivi.
Kama umeshalipia aidha kwenye namba ile ya Voda 800 800